Mama wangu wa kiroho alinishikia nguo wakati nilikuwa nabatizwa na nampenda sana, lakini ametuacha. Yote tuachie Mungu na mbariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Blantina Nekesa, bibi ya Kimanya, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth Simiyu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mwenye aliyelala ni mama yangu mkwe, mimi ni bibi ya Aaron.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Grace Ondinya. Mimi ni mtoto wa Judy wa mwisho, na kitu naweza sema tu alale salama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dennis Akimanya. Huyo aliyelala ni mama yangu. Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharon Nanzala. Aliyelala ni dada ya mamangu. Mamangu ni mkubwa. Yenye naweza sema tu mama yetu alale poa. Tulimpenda zaidi lakini Mungu alimpenda zaidi yetu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naanza na majina yangu, naitwa Aaron Simo. Huyu aliyelala hapa ni mama yangu mzazi. Mimi ndio kijana yake mkubwa. Mzae, kitu yenye naweza kuambia takushika mkono. Pia huyu dada yangu mdogo huyu tutamwangalia. Nashukuru sana madhe ametuacha tukiwa wakubwa. Mwenye tunaangalia sana ni huyu dada yetu mdogo. Bro, tushikane tuangalie huyu na mzae. Naona mambo itakuwa tu sawa. We Guga, Mungu akusaidie tu. Tuko pamoja na wewe, tuwezi kuacha. Sawa mzae?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kanisa na pia majirani. Mumetusaidia sana kutoka siku ya kwanza hadi leo. Tuna imani kila kitu itakuwa sawa. Baba, tuko pamoja, tutakupea kile tutaweza. Na pia madada zetu tushikane, tupendane kama vile alivyosema mama. Mama alisema tukue tu kitu kimoja, hata akiondoka tusikuje kutengana, na na imani maneno yake yatatimia. Hata tukiwa hospitali, wakati nilijua hatarudi tena, aliniambia kuwa tuangalie huyu mtoto sana na tusije tukampeana pahali. Sasa nasimama hapa, wenye wanasema watamchukua, tutamlea tu sisi, atabaki na baba, lakini tutakuwa pamoja. Na na imani mam, utaenda salama, hujaacha vikwazo nyuma. Enda salama, lala salama, tutaonana milele, tutaonana bandarini mam, tuonane mam. Kwa heri mama, nilikupenda na nitazidi kukupenda mam. Tuonane, tuonane mam, kwa heri mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa kweli mimi nina uchungu sana kwa sababu kabla mama yangu akufe nilikuwa nimeongea na yeye isali moja peke yake, nikapokea simu ingine ambayo ilinivunja moyo wangu. Lakini mimi ningependa tu kuambia mtuombee, maana ni uchungu. Kumpoteza mama ni uchungu. Hata kwa boma, yes, tuko na baba na mama, lakini kila mtu anajua mama ndio ni kila kitu kwa nyumba. Like, tunasikia uchungu sana. Na pia ya pili, nasikia uchungu kwa sababu wakati tulimpeleka mama yetu referral, nilikuwa nikimchunga. Niliona mama yangu alikuwa vibaya sana, hata nilijua hatarudi. Kwa kweli alikuwa vibaya mpaka hakuwa anaongea, alikuwa ananyamaza tu. Lakini Mungu akamrudisha kutoka huko, akakuja mpaka nyumbani, akakuwa mzima, akatembea shughuli zake moja mbili moja mbili.
Mpaka sisi tukakuwa na moyo juu tulikuwa tumeshajitoa moyo tukijua huyu hatatoka hospitali, lakini vile alitoka tukakuwa na moyo. Na mama yangu before akufe alikuwa ameniambia, mi nataka ukuje uende college at least upate kitu kidogo chenye kitakusaidia. Akaniambia anaenda kuniombea nafasi kwa mkasa wetu Jekuka. Asubuhi tukaongea naye akaniambia ameenda. Baadaye akaniambia nangoja jibu. Sasa ilikuwa ni jibu jioni, lakini hiyo jioni haikumpata mama yangu. Nasikia uchungu sana, nasikia uchungu sana, lakini najua Mungu atatufariji. Baba, sisi tunakupenda na bado tutazidi kukupenda. Hakuna kitu kenye kitafanya tutengane na wewe. Wewe ni baba yetu na utabaki kukuwa baba yetu. Ndugu zangu na dada zangu, mimi ni dada yenu mkubwa. Kitu chenye ningependa kuwaambia, tushikane na tuunde familia yetu ikuwe familia mzuri, familia ya heshima, familia ya maana na familia yenye inaweza onekana vizuri mbele za watu. Ndugu, unajua vijana wakikuwa wakubwa wengine wanakuwa viburi nini na nini, lakini kila siku mimi nashinda nawaambia kiburi haikupeleki mahali. Mheshimu baba. Unajua nyinyi ndio mtabaki na baba. Mtu kama mimi niko na kwangu, ikiisha roho ikitulia nitaenda, lakini nyinyi wenye mnabaki nyumbani msije mkampea baba stress akaanza kukumbuka maneno, akumbuke mama. Nyinyi ndio mnafaa mumtie moyo, mumwambie baba iko hivi na hivi na hivi na hivi, na sisi tukiwa support tunajua kila kitu itakuwa sawa. Kwa majina naitwa Melvin Angode na mbarikiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria kwamba sehemu tunataka tumlete mume wa marehemu. Mniimbieko tu wimbo wa chini chini kwanza akikuja. Kwa sababu nikiwaachilia sasa mtachukua masaa mengi na tungali na wanenaji bado. Mahali umekaa tu niimbieko tu wimbo ya chini chini. Ngoja. Nyinyi mnapenda kusema, lakini tuangalie tena muda. Watu wangali jirani, utawala. Tuimbe tu ile wimbo ambao tunaimba hiyo. Awe imba vile nakwambia. Fuata maagizo. Mmoja anaweza kuja tukimleta, tukuja na yule ako naye karibu. Tuimbe tu hiyo wimbo inatosha. Mahali ulipo.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Madhabahu, waombolezaji wote na majirani, nawasalamia katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tangu shemeji yangu alale tumekuwa hapa, na nashukuru tena kanisa, nashukuru na majirani wote. Mungu awabariki. Nye mlitoa, Mungu arejeshe nyingine. Na nasema shemeji yangu alale salama. Alikuwa shemeji mzuri, ilikuwa hata unapokuja hapa atakimbia akupikie chai, hata kama atakosa ata make sure amekupea yenye ukupe ukule. Tunasema mahali anaenda alale salama. Ndugu yangu, nakupa moyo. Hata mimi kuna siku ilinipata hivi, lakini nimejipa moyo mpaka sasa venye niko hivi sasa. Nakuombea, naombea hata watoto wangu hao, mshike baba yenu mkono, mshike kabisa, tutasaidiana. Mnapopanga kitu na mnapotaka kitu, mnatuelezea kama baba zenyu, tutasaidiana, tutakuwa pamoja. Kwa majina yangu naitwa Steven Eboso Akimanya, mtoto karibu wa namba mwisho huko. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mirembe jinyu. Mirembe kande. Mimi na huzuni, mlamwa yangu nimekaa naye muda, sijawahi kosana na yeye, sijawahi fanya nini, hata mandugu yake wote sijawahi kosana nao, tunapendana nao mzuri. Sasa hata vile amelala namna hii ni huzuni kuliko tumepotesha, nani tuseme tumepotesha tu mama. Sasa naomba watoto yangu, naomba tafadhali msisumbue mzee. Ndio wamesema namna hiyo, nyi wenyewe mkuwe mjipange, msisumbue mzee. Chenye kiko mnaambia mzee polepole, mnamwambia ABCD, tuitaka hivi, tuitaka hivi, tuitaka hivi. Alafu baba nao wajibu waambie, hata mimi naona niliona hivyo na tufanye hivyo. Si ati mwanze wo wo wo, mtamletea kisirani bure na italeta shida. Sasa chenye mimi naomba ni hayo tu, na Mungu awasaidie. Lakini ndugu yangu pole, wewe ni my brother, huyu ni my brother kabisa. Tuliwachwa sisi tulikuwa watatu, mmoja akakufia kwa jela, tumebaki wawili. Wasichana ndio tuko nao, na nawaambia na shukurani sana kutusaidia nyinyi wote, plus watu wa kanisa wote, nimepiga asante. Mimi ni mtoto wa Kimanya wa mwisho, naitwa David Inzai, na Mungu awabariki. Amen.
Nafikiri yangu nilikuwa nimenena. Ni ndugu yangu, namwambia pia pole.
Hamjamboni wote, Bwana apewe sifa. Mimi nimesimama hapa hivi, huyu ni ndugu yangu. Mama yangu ndio mkubwa, alafu mama yake alikuwa na mimba kwetu. Kwa hivyo nasema kama ndugu, huyu ni ndugu yangu. Tutaendelea kukaza, kupeana moyo pamoja, usione kama hii mambo ya kawaida. Tuchukue kama, usione kama ndio utangulia. Sisi wote ni wayatima, lakini tumezoea.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ndio kutufunga mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Najua naye kuongea na hii kitu si rahisi hivyo. Inakuwa na hitilafu, yani unategera. Sasa umesha ukishategera mambo yako imei. Sasa vile hata utaongea kwa watu unaanza kuwa sasa, yaani ukiangalia huyo unaona atasema nini? Huyu atasema nini? Na hii something sijawahi tumia. Sasa inakuwa ni kiwewe sana. Sasa ni kujikasa, hasa kama mtu kama mimi sijawahi tumia hii kitu. Hata wakati nika hapa najikasa, lakini lidege. Nikiangalia huko, niangalie huku, ai naona hao watu ni aje. Marafiki yangu nao wajanionako na hii kitu yenyewe kwa kichwa. Sasa unasema huyo mtu tena ameokoka. Jamani, na hii siku mbili ameokoka. Lakini yote Nasema Bwana Yesu afanye nini? Mimi ndio bwana ya Judy. Judy tulikutana mwaka wa 1997 December. Ndio wakati nilijaribu, si mnajua wakati ya wanaume. Yaani nikamwambia mimi ndio niko na nilikuwa kajamaa, si ati saa hii lakini nilikuwa jamaa poa sana, mweusi mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamdanganya hapo kiasi, nikamwambia tunaweza enda home. Na wakati hiyo sasa mzee alikuwa amedakhala, lakini sasa kaburi bado iko hapo. Sasa marafiki yangu anakujanga asema, hey, tulikuja kutembelea bwana jana jioni, tukapata bwana mtu amesimama hapo kwa kaburi na nguo nyeupe. Hey, na umejua niko peke yangu kwa nyumba. Hey, nawaambia wazee mnaongea, haya tulikuwa tunakuja kutembelea, lakini hapo kwako si kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye akanibarikia. Baada ya miezi 2-3 nikakutana na hii mama wa kwangu, akaja tukaishi vizuri, lakini unajua hali ya boma lazima makosa hiyo, si ati utasema ati ni 100 meters. Kuna vitu vingine naye pale una let it love, alafu mnasuluhisha tena mnarudi pamoja, sababu kusema oh ataenda. Na kama ningekuwa mbaya angelikuwa hawa watoto tungekuwa nao, lakini tulikuwa tukikosana, namwambia nikiona nataka kufunga milango namwambia hapana, nisamee bwana mama, nisamee, hata nina kitu kidogo hapa sitakupatia, nitakupatia. Sasa ikakuwa ndio maana tulikaa na yeye mpaka wakati mnaona ameniacha. Sasa tulipofika 2020 akaanza kulia tumbo. Kalia tumbo, nikampeleka kwa kipunguchi hapa chini. Wakajaribu akamtibu, akapata nafuu, akarudi nyumbani. Tukakaa, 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 fika 2024 mwezi wa 5 akaanza tena kulia. Ndio hiyo tumbo yenyewe, ndio hiyo tumbo yenyewe. Majirani nao ni watu wazuri, wakasema wewe naye umejaribu, wacha sisi naye tujaribu tuone kutakuwaje. Wakapigako pale 1 2 1 2 1 2, tukabeba tukapeleka Kitale. Kufika Kitale tukatuma Eldoret mortuary nini Ifaro. Poleni, unajua tumezoea mortuary sababu tayari tumetoka huko jana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. As tulipofika Eldoret akakaa miezi 2 akakuwa na enough kidogo, tukarudisha nyumbani, akawa ako tu sawa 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 sawa. Ajabu ya kwamba shemeji yangu amesema, na huyo mtu kwanza sijaona shemeji kama huyo. Nimeona kuna watu wamekuwa hapo wengi karibu 30, lakini mtu mwenye alikuwa maana hapo ni Anthony. Anaweza simama kidogo. Huyo ndio mwanaume niliona alijikasa sana kunisaidia, alinipigania kunipigania. Alinijaribu kunikasa mkasa kabisa. Tulipotoka Eldoret akakuja akakaa akawa tu mzuri kabisa. Sasa vile wasemeji alisema, akaambiwa akuje makuku hapo sijui 1 2 3, mimi nimekaa pale. Niliona ajabu mandugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mtu akianguka chini akikufa akiwa anaongea. Niliona wakati hiyo. Tulijaribu kabisa na Andoni lakini haikuwezekana. Alibadilika macho hapo hapo, akauma ulimi. Tukaita daktari akasema huyo ameenda. Na ikawa ni hivyo mpaka saa hii. Naomba mtuombee, sababu hata tuko hapa, lakini wakati mtatoka kuna kiwewe itakuwa mahali. Si ati hakutakuwa kuzuri. Unait tena itakuanga hapa namna gani? Nataka mjaribu kuniombea hiyo maneno ishe. Tunaitanga butwa. Asanteni na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Evans Eboso Simwa.
Asante. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mume wa marehemu amemaliza yake ushuhuda vile alikuwa anaishi na mke wake, si ndio? Basi tuendelee na vipindi vyetu. Haya, mtakubaliana na mimi sinzi ambavyo nitaenda.
Ili atoe tu mstari moja kwa sababu ya faraja.